Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda kushare staili rahisi sana ambayo mwanaume unaweza kuitumia kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Kumekuwa kuna staili nyingi sana, lakini zilizo nyingi huwa zinapelekea wanaume tuchoke haraka na kushindwa kumfikisha mwanamke kileleni. Lakini staili inayokwenda kushare na wewe leo ni staili ambayo hutumii nguvu kabisa, lakini unaweza kumfikisha mwanamke kileleni faster sana. Hata kama wewe mwanaume una upungufu wa nguvu za kiume, ukiitumia hii staili vizuri, unaweza kumridhisha mwanamke wako vizuri kabisa. Lakini kabla sijakwenda kukutajia staili yenyewe, naomba kwanza nijitambulishe. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, kwa majina naitwa Rashidi Francis Kihwelo. Mimi ni tabibu wa tiba asili na ninapatikana Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam. Staili ambayo nakusudia kukufundisha leo ni staili hiyo unayoiona kwenye picha yako hapo. Staili hiyo ni amazing sana. Ni staili ambayo mwanaume una uwezo wa kumshika mwanamke sehemu yoyote mkiwa kitandani. Yaani wakati unaendelea kumpelekea moto, unaweza kumshika miguu, unaweza kumshika nywele, unaweza kumshika maziwa, unaweza kumshika makalio, unaweza kumshika sehemu yoyote. Yaani kwa kifupi, mwanaume unakuwa uko huru sana kumfanyia lolote mwanamke ambalo unalitaka. Tofauti na baadhi ya staili ambazo unajikuta ni ngumu sana kuweza kumshika. Sasa unaweza kukuta ili uweze kumfikisha kileleni, sio tu kumpelekea moto. Wanawake wanapenda sana ile affection, ile hisia, lile kumbato, ile michezo michezo ile ndio inawafanya wanaweza kufika haraka kileleni. Sasa ikiwa unaweza ukawa huku unampelekea moto, huku unamchezea masikio, huku unamshikashika miguu, huku unamshika nywele, ni rahisi sana kuweza kumfikisha kileleni. Kumbuka wanawake wana pointi mbili ambazo huwa zinawasaidia kuweza kufika kileleni. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu ya juu, sawa sawa, watoto wa mjini mnaita kisimi. Ni ndio ile ikishikwa au ikiguswa vizuri sana huwa inamfanya mwanamke anaweza kukam mapema sana. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya ndani ambayo inaitwa G-spot. Sawa sawa, mwanaume ukiingia unakuta kuna sehemu kuna kakitu kama kana vipele vipele hivi. Sawa sawa, ukiwa unapeleka babu kule utakuta kama ana vipele vipele. Sasa hiyo sehemu pia ikisuguliwa mara kadhaa tu huwa inasababisha mwanamke anafika kileleni mapema sana. Sasa hiyo style ambayo nimekupa hapo ni style ambayo kwanza huyu babu huwa anakuwa amekaa kwenye uelekeo ule ambao wa kwenda kuisugua ile sehemu ya ndani. Lakini wakati huo huo anaenda kuisugua ile sehemu ya ndani, unavyokuwa unamtoa anakuwa anamgusa huyu sehemu ya nje. Sawa sawa, hiyo style ambayo umekaa tofauti na ile style ya missionary style ambayo mama analala alafu baba unakuja juu. Ile unakuta mama yuko loose sana, huwezi kusugua hii sehemu ya nje, unakuwa unapambana na ile sehemu ya ndani. Sawa sawa, lakini ukitumia hii style ambayo nimekupa hapo, utakuwa unazisugua zote mbili, unasugua ya nje, sugua na ya ndani. Unakuta mara moja tu ameweza kuelewa. Lakini mbali ya kuwa unaweza kumfanyia hayo mambo yote, hutumii nguvu kabisa. Kwa hii style ni nzuri sana kwa watu ambao hamna mazoezi mengi au watu ambao mna umri mkubwa kidogo. Itumieni style hii hapa, utakuta mambo ni amazing sana hapo. Mtoto anaridhika kabisa na wewe bila kuchoka. Hii style hata kama wewe unajikongoja, ukienda nao hii utakuta kabisa unatoka pale unaendelea na shughuli zako kama hujatoka kwenye show, kwa sababu hautumii nguvu kabisa. Sio wewe mwanaume wala sio mwanamke, wote hamtumii nguvu, kwa sababu kila mtu atakuwa amelala hivyo, lakini moto unaendelea kupelekwa kama kawaida. Nafikiri mnaweza kunielewa vizuri sana hapo. Lakini mambo kama haya na mengine mengi matamu matamu nimeandika kwenye kitabu hiki kinaitwa Password Muhimu kwa Mwanaume Kamili. Sawa sawa, ndani ya hicho kitabu nimekuwekea mwanaume mambo yote muhimu ambayo unapaswa kuyazingatia, ambayo yatakufanya sasa uitwe mwanaume. Sawa sawa, naamini kabisa ukikisoma hiki kitabu vizuri na ukafanyia kazi mashauri ambayo nimekuwekea huko ndani, utaona mambo ni mtelezo. Vitu sio vigumu kama ambavyo huwa unavifikiria, ila mara nyingi sana tunakuwa hatuna taarifa sahihi tu. Naamini kabisa ukikisoma hicho kitabu vizuri na ukayafanyia kazi hayo niliyokupa huko ndani, mwenyewe utaniambia kuwa mambo ni amazing sana. Hiki kitabu gharama yake ni shilingi 10,000, Lakini kwa sasa utakipata kwa bei ya ofa. Utalipia shilingi 5,000 tu na nitakutumia kitabu chako. Kitabu hiki ni digital, kwa hiyo utakipokea kwenye simu yako au kwenye email yako. Wewe cha msingi tu lipia shilingi 5,000 alafu nitumie message WhatsApp na mimi nitakutumia hicho kitabu muda huo huo. Ikiwa unatamani kupata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au unaweza ukalipia kabisa hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba. Hiyo namba ni ya Tigo na imesajiliwa kama Topten Herbs. Utakapolipia tu hiyo shilingi 5,000, nitumie message WhatsApp kwa tayari nimeshalipia ile shilingi 5,000, nahitaji kile kitabu cha password, nitakutumia kitabu chako. Naamini kabisa ukikisoma vizuri hautajutia kuitoa hiyo shilingi 5,000 kwa sababu mambo ni amazing sana. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.